Naitwa Mwanailu. Tumekuwa tukikutana hapa kila siku kwa wiki nzima mfululizo nikikuhabarisha habari tatu zilizopata kipaumbele kutoka kwenye vyombo vya habari mbalimbali. Na leo ikiwa ni mwisho wa wiki, sitakuwa na tatu za leo, na badala yake nitakuwa na taarifa moja iliyopata uzito kwa wiki nzima. Hii naita Top Story of the Week. Top Story yangu inahusu sura ya virusi vya korona ilivyo sasa duniani. Shirika la Afya Duniani WHO limeripoti juu ya kuongezeka kwa maambukizi ya virusi vya korona duniani, huku jumla ya visa vipya ikipindukia 259,000 kwa muda wa saa 24. Kwa mujibu wa taarifa ya kila siku ya WHO, maambukizi makubwa yameripotiwa hivi karibuni kutokea nchini Marekani, Brazil, India na Afrika ya Kusini. Hivi karibuni kulikuwa na visa vipya huko Afrika ya Kusini zaidi ya 237,000, huku idadi ya watu wanaokufa kwa siku kutokana na ugonjwa wa COVID-19 ikipanda katika siku za hivi karibuni ikilinganishwa na miezi michache iliyopita. Mawaziri wawili wa Afrika ya Kusini wamelazwa hospitalini siku chache zilizopita baada ya kubainika kuwa wana maambukizi ya COVID-19, ugonjwa unaosababishwa na maambukizi ya virusi vya korona. Habari zilizothibitishwa na ofisi ya rais wa nchi hiyo hivi karibuni zilisema kuwa mawaziri hao wawili waliokumbwa na COVID-19 ni waziri wa ajira na kazi na waziri wa madini. Taarifa hiyo iliongeza kuwa wawili hao kabla ya kulazwa hospitalini walikuwa wamejitenga majumbani mwao baada tu ya kugundulika kuwa wameambukizwa ugonjwa huo. Urusi yatarajia kupunguza matumizi kwa jeshi lao kwa 5% kwa mwaka 2021 hadi 2023 kutokana na kupungua kwa bei za mafuta na janga la COVID-19 lilivyoathiri uchumi wa nchi hiyo. Takwimu za mwaka 2019, Urusi ilikuwa ni nchi ya nne kwa matumizi makubwa ya jeshi na pesa iliyokuwa ikitumika ilikuwa ni 3.9% ya pato la taifa. Hatimaye WHO yakubali mitishamba itafutwe Afrika kupambana na COVID-19. Shirika la Afya Duniani WHO na Kituo cha Udhibiti wa Magonjwa kwenye bara la Afrika CDC wameanzisha mpango wa kuangalia uwezekano wa kutumia dawa za mitishamba katika kupambana na janga la virusi vya korona. Jopo hilo jipya la ushauri linaunga mkono nchi za Afrika katika majaribio ya kitabibu, utafiti mwingine na utengenezaji wa dawa nyingine za kienyeji, wakati hivi sasa janga hili likiendelea kuitesa dunia kwa kasi katika baadhi ya maeneo ikiwemo Afrika, ambapo wagonjwa waliothibitishwa katika bara hilo wanakaribia 750,000, huku nusu yake ikitajwa kutokea nchini Afrika ya Kusini. Taarifa ya WHO inasema dawa za asili zina faida nyingi na bara la Afrika lina historia ndefu ya matumizi yake, ambapo mkuu wa WHO Afrika amesema hata hivyo utafiti unapaswa kuwekwa katika misingi ya kisayansi. Nchi kadhaa zilionyesha shauku baada ya rais wa Madagascar kutangaza dawa ya mitishamba kama sehemu ya taifa hilo la kisiwani kupambana na janga la virusi vya korona, ambapo wakati huo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania JPM ndiye rais pekee aliyekuwa akiwahimiza watu wake kumwomba Mungu pamoja na kujifukiza kwa dawa za mitishamba. Hii ni Top Story yangu kwa wiki hii, ni kuache nayo. Lakini kabla sijakuaga nikukumbushe tu wewe ambaye bado huja subscribe YouTube channel yetu kufanya hivyo sasa. Bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Itafuata alama ya kengele ambayo pia utaibonyeza. Kitendo hicho tu kitakuwezesha wewe kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Pia waweza kutucheki kwenye Facebook page yetu ya Molito Brand au Instagram yetu ya Molito Brand. Mwanailu kama Mwanailu ni